Ushindi wa seti 3-1 dhidi ya DCI kwenye mechi ya ligi kuu ya voliboli ya kina dada iliyochezwa katika ukumbi wa uga wa Nyayo. KCB walitawala mechi hiyo kuanzia mwanzo baada ya kushinda seti ya kwanza kwa alama 25-15 kabla ya DCI kusawazisha katika seti ya pili kwa alama 25-22, huku KCB wakishinda seti ya tatu na ya nne kwa alama 25-13 na 25-19 mtawalia. Hayo yakijiri, Kenya Prisons nao ilitandika Kenya Defence Forces seti 3-0 za 25-14, 25-22 na 25-20, huku Prisons Nairobi ikiicharaza Kenya Army seti 3-2.
This game was fine. It was enjoyable. We played against KDF. They have been our opponents for some time. We've been playing against them, but today they have actually improved in their services. They have actually made us struggle with our reception. But today's game was actually nice, and we thank God for the win.
Yeah, tunaweza kujaribu juu tulikuwa tunajaribu kuweka watoto at least tuona performance yao, but ukiangalia at least some professional vile tulijaribu kuingia ndani, at least tukamake game yetu ikachange.
It's a good match for us for winning because we are preparing for club championship and we need to put our right foot forward. And I think the players have played well, and that's why we have won 3-1 easily.
Here to get the 3 points, it was our target, and we have played well. The first set we played very well. But the second set we had some lapses at reception, we didn't receive well, but we came back and won that set. The third set was a bit competitive. KDF pushed us, but I'm happy we won 3-0. That is congratulations to my team.